Yes. Tupo katika msimu na majira ya sikukuu ya Christmas na kuelekea mwaka mpya. Christmas ni moja ya sherehe kubwa sana ambazo zinasherehekewa katika ulimwengu. Takwimu zinaonyesha kwamba kati ya nchi 195 zilizopo katika Umoja wa Kimataifa, nchi zaidi ya 160 Christmas ni sherehe rasmi kabisa, au ile tunasema public holiday. Manake katika siku hizi, katika nchi hizi inapofika wakati huu, hasa tarehe 25, inakuwa ni siku ya mapumziko. Maanake watu hawaendi kazini, watu wako majumbani. Na sehemu nyingi pia za ulimwengu inapofika majira haya shule zinakuwa zimefungwa. Kwa ni sherehe kubwa sana ambayo imeiteka ulimwengu na imekuwepo mwaka huu toka Christmas ianze kusherekewa rasmi ule mwaka wa 336. Maana yake hii ni Christmas ya 1688. Hebu fikiria, miaka 1688 sikukuu ya Christmas imekuwa ikisherekewa. Lakini mbali na haya ambayo nimekwambia, kumekuwepo na kelele nyingi sana ambazo sasa hivi zinapigwa na watu wamekuwa wakichanganyikiwa kuhusu sikukuu hii ya Christmas. Kuna wengine tu hawana cha kujitetea, ila tu wanasema bwana, mimi nimeamua tu kusherehekea Christmas, hata kama si hivyo, lakini sasa mimi nifanye kwa sababu ameikuta na Christmas imekuwa ni sehemu ya utamaduni wake. Ni kweli kabisa, kila mtu ana kumbukumbu zake za sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo sasa ninatamani nikazungumze leo kitu kimoja ambacho labda kitaweza kutusaidia tuiangalie hii sikukuu ya Christmas. Na mazungumzo yangu haya leo nimeyapachika kichwa kinachosema, je, ni halali kwa Mkristo kusherehekea Christmas? Kichwa hiki kinakuja kwa sababu wapo watu ambao wanahoji, wanatia shaka uhalali wa yule anayeitwa Mkristo wa kweli kusherehekea sikukuu ya Christmas. Lakini nikwambie tu, mambo mengi sana yanayotokea sasa, hakuna jambo jipya katika dunia hii linaloanza tu from nowhere, inatokea tu mahali popote pale. Huwa ni jambo ambalo huwa linachukua sura mpya, lakini lilishawahi kuwepo wakati fulani katika historia. Kwa mfano miaka ile ya 1659 kule Marekani, katika dhehebu la Puritans, hao walikuwa hasa wale Puritans wa Massachusetts kule Marekani, walizuia kusherehekea sikukuu ya Christmas, na kila aliyesherehekea sikukuu hiyo katika dhehebu hiyo alipata adhabu ambayo iliwekwa na dhehebu hili la Puritans. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, lakini katika ile miaka 1640 mpaka mwaka 1958, 1640 mpaka 1958, Christmas ilipigwa marufuku kabisa katika nchi ya Scotland. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hoja zilizotolewa na watu walihoji uhalali wa watu wanaoitwa Wakristo wa kweli kusherehekea sikukuu hii. Sasa natamani tukalijibu swali hili kwamba je, ni halali kwa Mkristo wa kweli kusherehekea Christmas? Karibu sana. Na katika kujibu swala hili nitaanza kwanza kwa kuzungumzia kwa nini Christmas imeingia katika mgogoro. Ni jambo la kwanza ambalo nataka tulione kwamba kwa nini sikukuu hii ambayo imekuwa ikisherehekea kwa miaka 1688 sasa sikukuu ambayo takriban nchi zaidi ya 160 kati ya nchi 195 ambazo zimejisajili katika Umoja wa Mataifa zinasherehekea siku hii. Kwa nini sikukuu hii imeingia katika mgogoro? Zipo sababu kadhaa ambazo nataka nikushirikishe kwa nini sikukuu hii imeingia katika mgogoro. Sababu ya kwanza ni ukimya wa Biblia kuhusu siku aliyozaliwa Yesu. Biblia haikutaja Tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Imetaja tu mazingira. Unakuta anasema wakati ule kukatolewa amri na Kaisari Augusto ya watu kuhesabiwa na watu waende warudi kuhesabiwa. Anasema walikuwa wachungaji wanachunga makondeni, malaika akawatokea. Mazingira kama hayo ndio yametajwa kwenye Biblia, lakini tarehe hasa na mwezi, maana ndio vitu, mwaka, hakuna shaka kwamba Yesu alizaliwa wakati gani. Lakini na mwezi na tarehe Biblia ipo kimya. Na kwa sababu Biblia ipo kimya, maana yake watu wana uwezo sasa wa kuhoji kwa nini Christmas isherekewe tarehe 25 mwezi wa 12 wakati Biblia haijasema wazi ya kwamba Christmas ilitokea au Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu Biblia ipo kimya. Unajua ni tofauti kidogo na sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka Biblia angalau imeweka, tunajua Pasaka Wayahudi walivyokuwa wanaisherehekea ilikuwa ni wakati gani, na ndio maana hata sisi leo tunaposherehekea Pasaka hatusherehekei tarehe husika ambayo Wayahudi walisherehekea, lakini unakuta yanaangukia majira yale yale. Kana hiyo imeondoa mgogoro kwenye sikukuu ya Pasaka. Kitu tunapokuja kwenye sikukuu ya Christmas, mgogoro ni mkubwa sana kwa sababu Biblia ipo kimya. Lakini sababu nyingine ambayo imefanya sikukuu ya Christmas iwe iingie katika mgogoro ni historia iliyo nyuma ya tarehe 25 Disemba. Tarehe 25 ya Disemba, na nafikiri mbali na sababu ya kwanza ya Biblia kukaa kimya, hii sababu ya pili ya historia nyuma ya tarehe 25 Disemba ndiyo ambayo imesababisha kelele zote ambazo zinapigwa katika kuhoji uhalali wa Wakristo wa kweli kusherehekea sikukuu ya Christmas. Kuna nini nyuma ya tarehe 25 Disemba? Tarehe 25 Disemba, Christmas ya kwanza kabisa ilisherehekewa tarehe 25 Disemba mwaka ule wa 336 baada ya Kristo Yesu. Hii ni Christmas ile rasmi ambayo ipo na kwenye makaratasi, Christmas rasmi. Hii ilikuwa ni karne ya 4, lakini Christmas imekuwepo pia toka karne ya 3. Katika ule mwaka wa 273, maandiko mbalimbali katika historia yanaonyesha ya kwamba watu ambao walikuwa ni Wakristo walikuwa wanasherehekea Christmas toka mwaka 273. Na maandiko mengine yanarudisha nyuma ya kwamba jamii ya Wakristo walikuwa wanasherehekea Christmas tarehe hizi hizi 25 Disemba toka mwaka wa 221. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Sixtus, yeye ndio ambaye ametupa kutufahamisha ya kwamba Christmas imekuwa ikisherekewa katika tarehe hizi sasa 25 Disemba toka mwaka 221 baada ya Kristo Yesu. Lakini sasa hii tarehe 25 Disemba katika dola ya Rumi ilikuwa ni tarehe ambazo walikuwa wanasherekea kwa habari ya Mungu jua. Sasa katika nchi zile za kaskazini, kwa Kiingereza wanasema Northern Hemisphere, inapofika majira haya ya Disemba, kule kwao kuna kitu wanakiita winter, wapo katika kipindi inaitwa winter. Alafu kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 25 hapo kuna kitu kule kinaitwa winter solstice. Sasa winter solstice ni nini? Solstice ni nini? Winter solstice ni kipindi ambacho siku inaendelea kuwa fupi Unajua, katika namna ya kawaida tunajua siku imegawanyika katika masaa 12, masaa 12 ya nuru, masaa 12 ya giza. Hapo tunasema siku iko sawa, lakini inapofika kipindi hiki cha tarehe 17 mpaka tarehe 21, unakuta kule katika ukanda wa kaskazini, Northern Hemisphere, siku inaendelea kupungua. Maanake siku za nuru zinakuwa, masaa ya nuru ya jua yanakuwa machache zaidi ya masaa ya giza, na inaenda mpaka tunapofika tarehe 21 sasa, 22, 23, inafika 24, unakuta jua linatokeza kwa kipindi kidogo sana. Sasa kule wakazi wa maeneo haya toka kipindi kile na kabla ya dola ya Rumi, maana sikukuu hii mizizi yake ni kabla hata dola ya Rumi haijaja. Maana yake toka hata katika kipindi kile cha ufalme wa Uyunani wa Alexander, lakini pia ufalme wa Uyunani wa wale majemedali wake wanne walipokuja kugawana milki au dola ya Alexander Mkuu. Toka kipindi hicho sikukuu hii imesherekewa. Lakini ukirudi katika maandiko utakuta sikukuu hii inarudi mbali sana, ina mizizi hata kipindi kile cha Nimrodi Mkuu, mtawala wa Babeli. Kwa hiyo imekuwepo ikisherekewa. Kwa hiyo wakati Wakristo wanasherehekea Christmas ya kwanza tarehe 25 Disemba mwaka 336, sikukuu rasmi kitaifa sasa, yani inasherekewa katika dola yote ya Rumi ikiidhinishwa na mfalme Konstantini, mfalme wa kwanza anayeaminika kuwa Mkristo katika dola ya Rumi. Wakati wanasherehekea tayari hii sikukuu ilikuwa na misingi, ilikuwa ni sikukuu ambayo tuiite tu kwa jina lake inavyotakiwa kuwa, kwamba ni sikukuu ya kipagani. Sasa kwa nini Wakristo washerehekee Christmas, siku ya kuzaliwa Yesu, katika sikukuu ya kipagani? Kwa kilichokuwa kinatokea, nataka nikupe historia hapo ndugu msikilizaji wangu uweze kuelewa. Inapofika tarehe 24, giza linakuwa linachukua muda mrefu zaidi ya nuru. Unapofika tarehe 25, jua linaanza kuchukua masaa yake sasa ya kawaida. Kwa siku hiyo wanasema it is the birth of the unconquered sun. Maana yake ni siku ya kuzaliwa kwa jua lililoshinda. Maana yake wanachukulia ni kwamba jua lilikuwa linapambana vita na giza. Kama giza lilifanikiwa kulishika jua, lakini jua likapambana alafu likachomoza tena. Kwa wao walikuwa wanasherehekea sasa hiyo tarehe 25, the birth, kuzaliwa upya kwa jua ambalo giza limeshindwa kulikamata. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, na hii ndiyo sababu kubwa ambayo sasa imefanya tarehe 25 iwe ni hii sikukuu ya Christmas iingie katika mgogoro ambao imeingia sasa hivi. Lakini pia nikwambie, mara kwanza, katika sababu ya kwanza nikwambie Biblia ipo kimya. Lakini Biblia tena kwa mujibu wa maandiko Biblia pia inatuthibitishia ya kwamba Christmas haikuwa Christmas ya nitumie neno hili, Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Desemba. Na unaporudi ili kunyelewa hili, maanake unarudi katika kitabu kile cha Luka. Niangalie Biblia yangu hapa, Luka ile sura ya pili, kitabu cha Luka sura ile ya pili. Kuna maneno pale nataka tuyaangalie, halafu nikwambie vitu vichache kwa nini maandiko yanatuthibitishia ya kwamba Yesu hakuzaliwa katika kipindi cha tarehe 25 Desemba. Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tutasoma pia mstari Tutasoma mstari wa 8 pale kidogo, ni kitu nataka tukione. Maandiko yanasema siku zile ilitoka kwa Kaisari Augusto, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Okay, naomba niruke tena twende mstari wa 8 hapa. Sema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Sasa katika majira haya, kabla sijaelezea vizuri ya maandiko, katika nchi za ukanda wa kaskazini huu unaita Northern Hemisphere, nchi ambazo zipo katika Northern Hemisphere, ni kipindi tunasema cha winter, ni kipindi cha baridi sana, na baridi hili linaambatana mpaka na barafu katika maeneo. Kwa hiyo katika majira haya, katika nchi hizi kuna mambo yalikuwa hayawezi kufanyika. Kwanza, walikuwa hawawezi kusafiri umbali mrefu kwa sababu ni kipindi cha baridi sana kinachoambatana na barafu. Katika nyakati zao walikuwa hawawezi kusafiri umbali mrefu. Leo hii kwa sababu tunatumia vyombo na teknolojia ni kubwa sana, unakuta watu wanaweza wakasafiri. Lakini mbili, walikuwa hawawezi kulima katika majira haya. Lakini tatu, walikuwa hawawezi kuchunga mifugo katika majira haya. Lakini sasa ukisoma maandiko yetu, na hii ni jiografia, mtu wa Mungu, unaweza tu ukafuatilia ukaelewa kwamba katika majira haya nini ambacho kinatokea katika ukanda ule ambao Yesu alizaliwa. Sasa ukisoma katika maandiko haya tunaona ya kwamba amri ilitolewa na Kaisari Augusto ya kwamba watu wasafiri kutoka kokote walipokuwa warudi maeneo yao. Kwa kawaida kabisa Kaisari Augusto alikuwa anaelewa kama asingeweza kutoa amri hii katika majira ambayo hata yeye mwenyewe asingeliweza kusafiri umbali mrefu au kutoka ndani ya nyumba yake na kusafiri umbali mrefu, kwa sababu walikuwa wanajifungia ndani kwa muda mwingi kwa sababu ya baridi na ule ubarafu ambao mara nyingine uliwakuta katika maeneo hayo. Kwa hiyo sasa tunaona vitu vinavyokinzana na jiografia. Na moja kitu cha muhimu tunatakiwa kuelewa kabisa kwamba Biblia imeandikwa katika nchi, katika jiografia ya ulimwengu, katika nchi kabisa ambazo zipo katika ulimwengu. Na tunapozungumza hapa, Biblia imeandikwa ambayo katika nchi ambayo tunaita nchi ya Palestina, ambayo kwenye Biblia tunaita Kanaani. Sasa mahali pale ndipo ambapo Yesu alizaliwa, na mahali pale pako katika ukanda huu wa kaskazini tunaita Northern Hemisphere. Sasa kama hawa watu kijiografia, haya ndio majira yake, maana yake Biblia haiwezi kuwa maneno haya, kwa sababu yanatuonesha fika ya kwamba Kaisari Augusto asingeweza kutoa hiyo amri katika majira haya. Lakini mbili, tuache labda tungesema Kaisari Augusto alikuwa ni mkatili sana. Kaisari Augusto. Kitu kingine tunachokutana nacho hapa, tunakutana na wachungaji ambao wanachunga kondoo. Wakati Yesu anazaliwa, wachungaji walikuwepo makondeni wakichunga, tena nyakati za usiku. Tuseme Kaisari alikuwa mtu katili sana, lakini kwa utamaduni wao na utaratibu wao wa kawaida, watu wa Northern Hemisphere, haya sio majira, hasa usiku, yalikuwa sio majira ambayo wangeliweza kwenda kuchunga mifugo yao. Walikuwa wanahatarisha afya ya mifugo yao wenyewe, lakini pia walikuwa wanahatarisha hata na afya zao wenyewe. Kwa mambo haya mawili ambayo yanakinzana na jiografia ya Israeli, yanakinzana na jiografia ya Palestina leo, yanakinzana nayo, maana yake ni fika kwamba Yesu hajazaliwa katika kipindi hiki. Kwa hiyo na wanazuoni wengi wa Biblia hawapingani na hili, hakuna anayelipinga hili. Lakini pia sababu ya pili ya kibiblia kwa nini tarehe 25 sio siku alozaliwa Yesu. Na Yesu na Yohana Mbatizaji walipishana miezi 6. Kama Yesu na Yohana Mbatizaji walipishana miezi 6, na tunaona wakati baba yake Yohana Mbatizaji Zakaria anapokea habari ya kwamba mke wake atachukua ujauzito, alikuwa katika zamu ya kuhudumu hekaluni. Sasa ukirudi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati na kitabu kile cha Walawi, kitabu cha Mambo ya Nyakati na kitabu cha Walawi kimeweka bayana. Kwa naangalia hapa ni ile Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 24 mstari wa kwanza mpaka 19, lakini na Walawi sura ile ya 23. Ukirudi kusoma pale zamu hawa makuhani wa ukoo wa Haruni ambao walikuwa ndio wenye wanaingia zamu kuhudumu katika hekalu, zamu zao zilikuwa zinalingana, ziko sawa kulingana na familia gani katika ukoo wa Haruni. Biblia ilikuwa imeweka wazi, na utaona ukoo aliyotokea Zakaria, yani familia ambayo ametokea Zakaria, maana ukoo ni mmoja, ukoo wa Haruni, lakini katika familia gani katika ukoo huu wa Haruni? Tunaona kila familia katika ukoo wa Haruni ilikuwa imepangiwa zamu, maana wote hao ukiwa katika ukoo wa Haruni tu ni kuhani katika kipindi cha Agano la Kale, wote walikuwa wamepangiwa zamu zao kwamba majira haya familia hii ya ukoo wa Haruni itakuwa zamu ya kuhudumu hekaluni, majira haya watakuwa ni makuhani wa zamu, majira haya watakuwa ni makuhani wa zamu. Sasa kuna watu ambao wamejaribu kufanya utaalamu, haina uhalisia wa 100% kabisa, lakini kuna tarehe mbili popote pale watakavyoweza kufanya inatupa tarehe mbili kulingana kwa ukijua kwamba ile tarehe ndio Zakaria alikuwa hekaluni. Ukirudi kwenye maandiko niliyokutajia hapa, watu tuyasoma, lakini ukasome kwa wakati wako. Ukirudi katika haya maandiko unaweza ukagundua sasa kwamba Zakaria manake alikuwa zamu katika mwezi huu. Kwa kuna sasa hapo kuna miezi miwili ambayo ni nadharia, kwa sababu hapa haijatajwa wazi miezi yao ni tofauti na miezi yetu. Kwa hiyo tunapojaribu kuileta katika miezi yetu tunapata miezi miwili. Kwa hiyo kuna mwezi wa tatu lakini kuna mwingine wanaweka na mwezi wa tisa. Kwa sababu wakifanya mahesabu yao kuna wale ambao wanasema kutokana kama ni miezi 6, Yohana alimzidi Yesu miezi 6. Maana yake basi Yesu aidha alizaliwa mwezi wa tatu au mwezi wa 9. Haipo kwenye Biblia. Hayo ni mahesabu ambao yanamtumia Zakaria baba wa Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa zamu kuhudumu hekaluni, na wanarudi katika historia sasa ya zamu za makuhani katika ukoo wa Haruni, wanakuta Zakaria alihudumu kipindi gani, ilikuwa ni miezi gani, halafu wanaweka tofauti ya miezi 6 toka mpaka yani mimba imeshika mpaka Yesu anapata, ndio Mariamu anapata ujauzito, halafu mpaka Yesu anakuja anazaliwa. Kwa hiyo wanakuja na tarehe mbili, aidha mwezi wa 3 au mwezi wa 9. Sasa ukitumia haya mambo mawili ambayo nimekwambia, utaona kabisa kwamba kibiblia, kijiografia na kihistoria iko wazi kabisa ya kwamba Yesu hajazaliwa tarehe 25 mwezi wa 9. Na kwa sababu hiyo sasa ndo kelele hizi unazozisikia zinapigwa leo, watu wakisema wanavyoweza kusema kwamba Wakristo wamepotea, wanasherehekea sikukuu ya kipagani. Msingi wao upo hapa. Lakini Sisi sio wa kwanza kuyajua haya, ndugu msikilizaji wangu, ndugu mtazamaji wangu pia. Sisi sio wa kwanza. Haya mambo hatujagundua sisi. Haya mambo ni historia, maana kanisa lina historia, kwa tumeyafuatilia. Kwa hiyo wakati wale mababa wa imani wa kwanza, kabla hata Constantine hajatoa tamko ya kwamba kuanzia mwaka 36, maana hapo sasa Ukristo ulianza kufanyika kuwa dini sasa ni ya dola ya Rumi. Kabla ya Christmas ya kwanza official rasmi ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 336, tumeona toka mwaka 221 zipo kuna vitu viashiria ya kwamba Christmas ilikuwa inasherehekea katika historia, lakini mwaka 273 kuna viashiria vinaonyesha kwamba Christmas ilikuwa inasherehekewa. Sasa mababa hawa wa imani waliotutangulia hawa katika Ukristo kuu waliyajua haya yote ya kwamba Christmas ni sherehe ya kipagani. Lakini maana unajua kuna watu wanasema kuna wale ambao kwa kutokujua vizuri historia wanasema tu kwamba Konstantini alikuwa na ajenda zake akaamua tu kuwafanya Wakristo washerehekee sikukuu ya kipagani. Hapana, Konstantini aliitikia tu kile ambacho jamii ilikwisha anza, jamii ya Kikristo, jamii ya kanisa ilikuwa imekwisha anza kukifanya, na yeye akakihalalisha. Kuna mtu mmoja anaitwa Pontius Maxima, akiwa ananukuu mahubiri mojawapo ya wahubiri wa zamani kabisa wa kipindi hicho, anaitwa John Chrysostom, kwa mhubiri machachari kabisa. Na Chrysostom sio jina lake, jina lake hilo ni AKA, alipewa Golden Mouth kwa sababu ya uwezo wake wa kuongea. Sasa nitasoma hapa kwa lugha ya Kiingereza alafu nitatafsiri kwa sema, they also call it birthday of Invictus and conquered. But who is Invictus if not our Lord, who suffered death and then conquered it? Or when they call it birthday of the sun, well, Christ is the Sun of righteousness that the prophet Malachi spoke of. The Sun of righteousness shall arise for all you who fear his name. Salvation is in his wing. Anasema wanaiita siku hiyo sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya asiyeshindwa. Je, ni nani asiyeshindwa kama sio Bwana wetu ambaye alikufa lakini baada ya hapo akakishinda kifo? Anasema pia wanapoita kwamba ni siku ya kuzaliwa jua, sawa. Biblia inatuambia Kristo ni jua la haki, ambaye huyu ametajwa na nabii Malaki kwamba na jua la haki litawaangazia wote waliogopao jina lake, na wokovu upo katika mabawa yake. Sasa hapa anajaribu kuonesha ya kwamba sikukuu hii ilikuwa inasherehekewa. Na hapa nataka nikwambie kwa nini mababa kwa kujua. Unaona hapa wanaonesha kabisa huyu Chrysostom ni mhubiri wa karne ile ya nne, ya tatu na ya nne, John Chrysostom, wakiwa wanajua kabisa ya kwamba hii sikukuu ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, lakini baadaye wenyewe bado wakaamua kuifanya kuwa ni sikukuu ya Christmas. Kwa nini mababa hawa wa imani waliamua Yesu Kristo kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu katika majira haya? Ngoja nikupe nukuu nyingine. Huyu ni ya mtu mmoja wa heshima, mmoja wanazuoni na wanathiolojia wa kwanza kabisa wa kanisa. Ukimwacha Paulo, Paulo ndio mwana theolojia wa kwanza katika mitume. Baada ya hapo katika historia ya kanisa anafuata mmoja anaitwa Augustine mtakatifu, baadaye alipewa jina la Saint Augustine, lakini anaitwa Augustine, the Augustine of Hippo. Yeye anasema hivi, nitasoma tena kwa lugha ya Kiingereza alafu nitafsiri. And so my brethren, let us hold this day as sacred, not as unbelievers do, because of the material sun, but because of him who made the sun. Now, though he is also over that sun, even in the flesh, the sun which people worship instead of God, because in their mental blindness they cannot see the true sun of justice. Sasa hapa Agustino katika mahubiri yake haya katika siku ya Christmas anawaambia hivi, kwa hiyo ndugu zangu, na tuifanye, tuisherekee hii sikukuu na tuichukulie hii sikukuu kwa upekee, kwa utakatifu, sio kama ambavyo wao wasioamini wanafanya wakiwa wanaabudu jua, lakini sisi kwa sababu ya yule aliyelifanya hilo jua. Ngoja niache haya mengine. Wewe ni Augustino. Ni msikilizaji wangu, nafikiri ni ushahidi tosha katika historia. Ngoja niache tu hizi nukuu mbili kukuonesha ya kwamba mababa wa Kikristo walijua fika ya kwamba hii tarehe 25 haikuwa siku aliyezaliwa Yesu, lakini bado wanasherehekea. Sasa ngoja nikupe sababu tatu kwa nini hawa mababa wa imani waliamua kusherehekea Christmas katika majira haya. Kwanza kabisa ni kwa sababu kipindi hiki katika ukanda wa kaskazini, kutokana na giza kuwa jingi na jua kuwa chache, nuru kuwa chache, majira haya ilikuwa ni kipindi cha mapumziko. Kwa hiyo watu walikuwa hawaendi kuchunga kwa sababu mazingira hayaruhusu kuchunga, watu hawaendi kulima kwa sababu mazingira hayaruhusu kulima, watu hawasafiri kwa sababu mazingira hayaruhusu kusafiri. Na napozungumza hivi nataka ufikirie katika ulimwengu wa karne ya kwanza. Usifikirie katika dunia ambayo tunayo mimi na wewe leo tunaishi leo. Fikiria haya ninayokuambia katika ulimwengu wa karne ya kwanza, kwa sababu mambo mengi haya yalikuwa hayawezi kufanyika kwa sababu ya hali ilivyo. Na pia kumbuka, pia jiografia imebadilika sana sana sana. Kipindi hicho hali sio kama ilivyo leo. Leo katika mazingira haya hali sio kama ilivyokuwa mwanzo. Ule ubarafu, ule ubaridi haupo tena kwa kiwango kile kile, kwa sababu tunajua kwamba kuna kiwango kikubwa cha ongezeko la joto na mabadiliko ya hali ya hewa katika ulimwengu. Kwa ukilitazama kwa mazingira tulio nayo, utakuwa unakosa kuelewa vizuri nini kilikuwa kinatokea katika kipindi hichi, na unaweza ukakosa kuwaelewa hawa mababa wa imani. Lakini ukirudi sasa katika karne ya kwanza pale unaweza ukawaelewa. Nimekwambia walikuwa hawawezi kufanya shughuli yote kulingana na mazingira waliokuwa nayo. Giza limekuwa jingi sana, lakini kwa sababu ya ubaridi na barafu hawatoki kwenda kuchunga tena, hawawezi kulima, hawawezi kufanya shughuli nyingine. Muda mwingi sana wanakutana nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha mapumziko. Sasa kwa sababu hiyo, na watu wengi walikuwa wanasherehekea sikukuu hii sasa ya kipagani. Lakini kuna watu waliookoka, na hawa waliookoka kama jamii yote inasherehekea sikukuu hii ya kipagani wakimwabudu Mungu jua, lakini wao hawatakii kumwabudu Mungu jua. Na nataka nikwambie ndugu mtazamaji wangu, sikukuu hizi zina nguvu sana, zina nguvu sana, zina nguvu sana, zina nguvu sana. Mara nyingi sana kama usipokuwa unajikuta kuna jambo fulani katika jamii lina uwezo wa kukuchota.
Unakuta watu wanasherehekea. Mimi nimeona watu wanasherehekea sikukuu zisizowahusu. Kuna sikukuu ya Idi, Mkristo naye anasherehekea kwa sababu jamii yote iliyomzunguka ni Waislamu, na sikukuu ya Idi ndio sikukuu kuu. Unakuta familia inalazimika kuwanunulia watoto nguo kwa sababu watu wanasema mama, tunataka sikukuu. Wameona watoto wanaowazunguka wamenunuliwa nguo za sikukuu. Unakuta wamepika pilau nyumba nyingine. Sasa ili mtoto wako basi asiende huko, unapika pilau pia nyumbani. Kwa hiyo unajikuta mazingira yamekulazimisha na wewe kusherehekea Idi. Na vile vile kuna wale ambao labda Waislamu wanaishi katika maeneo ambayo Wakristo ndio wengi, unajikuta na wao wanalazimishwa kusherehekea mambo haya, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa Wakristo hawa wameokoka, lakini wapo katika mazingira ambayo watu karibia asilimia kubwa katika kipindi hiki walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Mungu Jua. Kama tukichukulia mwaka wa 336, maana yake hapa katika watu milioni 120 ambao wanasadikika walikuwepo katika dola yote ya Rumi, Wakristo walikuwa ni milioni 40 peke yake. Maana yake milioni 80 walikuwa ni wapagani na wanasherehekea sikukuu hii ya kipagani kwa namna ya kipagani. Sasa unaweza ukaona hawa ni serusi moja, hawa ni serusi mbili. Kama wasingefanya nguvu ya ziada wangeliweza kuchotwa. Kwa hiyo wazee wakaamua, kwa sababu ni kipindi cha likizo, kipindi cha holiday, wakaamua sasa badala wakati hawa wanasherehekea kwa namna hii, na ndivyo ambavyo nimekusomea hata hizi nukuu za hawa wahubiri mababa wa imani wa kwanza. Nimekusomea ya kwanza ilikuwa ni ya John Chrysostom, ya pili nimekusomea ya Augustine of Hippo. Wakasema zinakuonesha ni kwamba waliamua kubadilisha matumizi ya siku hizi. Wakaamua kwamba badala ya kusherehekea Mungu jua, sisi tunajua jua la kweli ni nani? Mungu jua asiyeshindwa. Wanasema they call it the birth of unconquered sun. Sasa John Chrysostom anasema now who now is unconquered if not our Lord, kama sio Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wanaipa maana mpya, wanaipa maana mpya sikukuu hiyo ya kipagani, badala ya kuwa kwa namna ile iliyokuwa wenyewe wakasema sasa sisi hawa wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu jua asiyeshindwa, sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Mungu wetu Yesu Kristo ambaye kifo na mauti vilishindwa kumshika. Ndio wao walifanya hayo maamuzi, wazee wetu ama baba wa imani, ili waweze kulinda hata wale waliokuwa wanaokoka, lakini waweze kulinda na imani za watoto wao. Mimi kwa sehemu yangu nawaelewa sana, nawaelewa sana walichokifanya, na kama vile tutaendelea kumbele tutaona kwamba ilikuwa na faida kubwa sana katika eneo la Injili na kuwafikia wale ambao walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo mambo kama haya ndio akawafanya wazee wakasema sasa sisi badala ya kusherehekea Mungu jua, tutasherehekea Mungu wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati hawa wapagani wanaendelea na shughuli na sherehe zao, Wakristo na wenyewe wakawa wanaendelea na sherehe zao katika majira. Kumbuka utaratibu huu ulianza toka mwaka 221. Kwa hiyo uliendelea hivyo, uliendelea hivyo mpaka ilipofika mwaka 336 ambako sasa dola sasa karibia yote, asilimia kubwa ya dola ya Rumi walikuwa tayari wameshakuwa Wakristo baada ya ule mwaka 313 Constantine kubadilika Mkristo. Kwa na yeye akawa ndio mfalme wa kwanza wa dola ya Rumi ambaye ni Mkristo, na kwa sababu tu mtawala wa dola ya Rumi ni Mkristo, ili pia kupata favor kwa mtawala huyu wa dola ya Rumi ambao ni Mkristo, wengi pia wakaanza kuwa Wakristo. Ilikuwa na faida na hasara zake, lakini hapa sio sehemu ya kuyazungumzia hayo. Nataka nikuoneshe tu kwamba tujaribu kuwaelewa hawa mambo, kwamba sikukuu tumeiona kihalali kabisa ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, na Biblia inathibitisha kabisa kwamba Yesu hakuzaliwa majira haya. Lakini kwa nini hawa wazee wetu wa imani waliamua kusherehekea Christmas katika majira haya? Sababu ya pili, hiyo ni sababu ya kwanza nimekwambia. Na sasa sababu ya pili iliyowafanya waweze kusherehekea Christmas katika majira haya ilikuwa ni kipindi kizuri pia cha kushuhudia watu, kwa sababu wametulia.
Unajua kuna mambo fulani huwa yanaandaliwa, unakuta kuna katika ulimwengu huu wa kawaida kuna watu wanaandaa matamasha fulani kwa sababu wanajua sasa hivi ni msimu wa sikukuu, wanafunzi wako. Lakini hata kanisani pia unakuta tukitaka kwamba kuandaa makongamano ya wanafunzi labda na vijana, muda mzuri sana wa kuiandaa ni wakati ule ambao shule zimefungwa, maana unajua wakati huo ndio unaweza ukawafikia wakiwa na utulivu, kujua kutumia nyakati vizuri na majira vizuri. Kwa na mababa hawa wakaamua kupenyeza katika giza nene walipokuwa wanasherehekea Mungu jua wa kipagani ikiwa na asili na ajenda za kipepo kabisa. Hawa wakaamua kupenyeza nuru ya Kristo katika hilo giza totoro, na wengi sana wakaihubiri Injili. Na nataka nikwambie ndio kutoka mwaka 221, hii ni moja ya vitu ambavyo vilisaidia sana Ukristo kuongezeka mpaka ilipofika ule mwaka 313 Wakristo wanasadikika walikuwa milioni 40 katika dola ya Rumi, kati ya watu 120 milioni walikuwepo kwenye dola yote ya Rumi. Mimi ninawaelewa, ninaona hizi zote sababu walizokuwa nazo ni sababu za msingi. Zote hizi hazina ubaya ndani mwake, lakini sababu ya tatu kwa nini mababa sasa waliamua kusherehekea sikukuu hii ya Christmas tarehe hiyo 25 Disemba, moja ni kwa sababu walipoangalia kwenye Biblia wakaona Biblia ipo kimya, haitaji sherehe. Sasa hapa nazungumza ile mwaka 336 ambapo Konstantini alitoa amri ya kwamba sasa kuanzia leo tarehe 25 Disemba tunaibadilisha matumizi. Tunaibadilisha matumizi. Hatusherehekea tena Mungu jua, ila tutasherehekea kuzaliwa kwa Kristo Yesu, jua la haki, kama ambavyo Malaki alitaja. Kwa hiyo sasa hii ilikuwa na zana ya kuondoa madhabahu ya kipagani na kusimika madhabahu ya kimungu. Kwa haya ni mambo matatu, na pia walikuwa wanaondoa sasa mambo yote ya kipagani yalikuwa yanafanyika katika dola ya Rumi, kwa sababu sasa dola ya Rumi imekuwa dola ya Kikristo. Kwa kila kitu kilichokuwa kinaambatana na upagani kinaondolewa. Sasa sikukuu hii utafanya nini katika sikukuu hii? Jamii ndio hiyo ipo hivyo, mazingira ndio yapo hivyo. Je, kwa sababu Yesu hajazaliwa muiache hivyo hivyo? Mngekuta watu wangeendelea kushikamana na tamaduni za kipagani. Kwa hekima ya Mfalme Konstantine na mababa wa imani wa miaka hiyo, wakasema basi kwa siku hii badala ya kusherehekea mambo ya kipagani, tusimame kwamba tunasherehekea na kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na walifanya hivyo kwa sababu hakuna tarehe. Kungekuwa kuna tarehe maalum imetajwa rasmi wazi kwenye maandiko, halafu wakaachana nayo, ingeweza kuwa kesi nyingine. Lakini kwa sababu Biblia ipo kimya, wakaona sababu Biblia ipo kimya, basi sisi tutumie siku hii katika kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Yes, hapo nimekuonesha kwa nini mababa wa imani walisherehekea Christmas tarehe hii, pamoja na yote niliyokuambia. Ndugu msikilizaji wangu, sasa nimalize sasa kwa kujibu lile swali. Sasa kipengele cha tatu cha mazungumzo yangu haya, sasa tunataka tujibu swali baada ya maelezo hayo yote. Je, ni halali kusherehekea Christmas leo kwa Mkristo? Ni halali kwa Mkristo kusherehekea Christmas leo? Mimi jibu langu ni ndio, ni halali kwa Mkristo kusherehekea Christmas leo. Ndiyo, kwa sababu zifuatazo. Moja, toka kuanzishwa kwa sikukuu hii, kinachoazimishwa au kinachosherehekewa sio siku. Tunakumbuka tukio halisi lililotokea na kubadili historia ya ulimwengu.
Yetu tumepewa mtoto mwanaume. Isaya ndicho anachosema, kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume. Huu ni moja kati ya nyimbo nzuri sana katika Biblia. Umwimbo ambayo Isaya aliuimba wakati anatoa unabii huu katika Isaya ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 6. Maandiko ambayo inapofika wakati wa Christmas ni maandiko tunayafahamu sana. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Maana hii ilikuwa ni tukio halisi tunalolisherehekea, na sasa unabii huu unakuja kutimia kipindi cha Yesu kuzaliwa, na Mathayo anafanya kazi nzuri sana ya kuunganisha agano, nabii za agano la kale na kuonesha jinsi Yesu alivyozitimiza zile nabii ambazo zilitolewa agano la kale, ya kwamba huyu ndiye aliyetabiriwa na manabii, aliyetabiriwa na nabii Isaya, aliyetabiriwa na nabii Mika, aliyetabiriwa na nabii Malaki. Anajaribu kuonesha. Mathayo anafanya kazi nzuri sana. Ukisoma Injili ya Mathayo utafurahia kuona jinsi ambavyo Yesu ametimiza nabii zaidi ya 53 ambazo zinapatikana kwenye agano la kale. Sasa tunachosherehekea sisi sio siku, sio ile siku ambayo jua. Kwa nini nasema ni halali kwa sisi kusherehekea? Siku ile sisi tunasherehekea tukio ambalo lilikuwepo kweli, sio tukio la kufikirika, ni tukio la kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kweli, na kama Yesu alizaliwa kweli, tunao uhalali wa kusherehekea, na uhalali wetu unakuja zaidi kwa sababu Biblia imekaa kimya kuhusu siku ambayo Yesu alizaliwa. Tunajuaje? Roho Mtakatifu, siwezi kumsemea Roho Mtakatifu, nasema tu tunajuaje Roho Mtakatifu alikaa kimya kwamba Yesu alizaliwa tarehe gani? Kwa sababu alijua kwamba kadri kanisa litakavyokuwa linakuwa, Ukristo unavyozidi kukua, ingepatikana siku ambayo dunia nzima wangeipachika siku hiyo kukumbuka, kuitumia siku hiyo katika kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo Yesu aliyebadili historia ya ulimwengu. Hiyo ni sababu yangu ya kwanza. Na ngoja nikwambie, watu wanaishambulia sana Christmas, lakini kuna watu hawajui wamezaliwa lini. Wamejitungia tu siku zao. Akumbuke amezaliwa mwaka gani. Mwingine mwaka anajua, lakini mwezi na tarehe hajui. Alafu anaamua sasa, mimi siku yangu ya kuzaliwa itakuwa tarehe 20 mwezi wa 6. Lakini ana uhakika gani tarehe 20 mwezi wa 6? Na kwa sababu gani mtu anakuwa huru kusherekea? Ni kwa sababu yeye hajashushwa kutoka mbinguni akaja duniani, amezaliwa kweli. Na kama amezaliwa kweli, akichagua siku yote ile kukumbuka kuzaliwa kwake, anachosherehekea sio tarehe 20 mwezi wa 6, ila anasherehekea tukio la kuzaliwa kwake kuja duniani. Na unajua kiserikali mwezi wa 7 wale wote ambao hawajui walizaliwa lini, inapofika wakisema tu umezaliwa lini hujui, wanapewa mwezi wa 7. Kwa hiyo mwezi wa 7 ni mwezi ambao wote ambao hawajui walizaliwa lini. Kwa sababu gani wanapewa huo mwezi? Kwa sababu hawa watu kweli wamezaliwa, ambacho kimetokea tu hakuna kumbukumbu ya tarehe ngapi na mwezi gani walizaliwa, lakini wao walizaliwa. Na ndicho ambacho mimi kinanipa uhalali wa kusherehekea Christmas, ya kwamba tusherehekei tarehe sisi, hatusherehekei tarehe kwamba tarehe 25 Disemba. Tunachosherehekea siku ile, tunasherehekea tukio, tunakumbuka tukio la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye badili historia ya ulimwengu. Nisikilize ndugu msikilizaji wangu, tukio hili ni moja ya hatua muhimu sana kuelekea ukombozi wa mwanadamu. Halafu uzito wa tukio hili pia, yule aliyezaliwa si mwanadamu, yule aliyezaliwa ni Mungu aliyeacha enzi. Na ndio maana kusema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kuna mambo mengi sana mazito, ndugu msikilizaji wangu, yanayoambatana na sikukuu hii ya Christmas ambayo shetani anataka kutunyang'anya raha na kukumbuka tukio hili. Mimi naona ni halali, ninaona ni halali. Sijui wewe utasemaje, utawazaje, lakini mimi naona ni halali kwa sisi kukumbuka tukio zito na kubwa kama hili kubadili ulimwengu. Tunakumbuka siku ya kufa ya watu maarufu hapa duniani, tunakumbuka. Lakini kwa nini tusikumbuke siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Lakini mbili, kwa nini ni halali kwa Wakristo kusherehekea Christmas leo? Mbili, ni kwa sababu kalenda pia inayotumika hii tarehe 25 inayopigiwa kelele, basi watu wasichojua pia hii tarehe 25 inayopigiwa kelele hii kwamba sikukuu ya kipagani, hawaelewi kwamba tarehe 25 ya kipindi kile ambayo ilikuwa ni sikukuu ya kipagani na tarehe 25 ya leo ni tarehe mbili tofauti. Yaani kama ingekuwa kipindi kile kile leo wasinge, kwa sababu walikuwa wanasherehekea Mungu jua, wasingesherehekea tarehe 25 leo, maana hii sikukuu ingesogea mbele mpaka tarehe 6 au 7 wa mwezi wa kwanza. Najua naweza kuchanganya. Wakati ule wanasherehekea tukio hili, kalenda iliyokuwa inatumika ni kalenda ya Julian, ambayo ni kalenda iliyoanzishwa na Julius Caesar, ambaye alikuwa ni mtawala wa kwanza wa dola ya Rumi. Ndio kalenda waliotumia ule mwaka wa 336 waliporasimisha tarehe 25 Disemba kwa ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Lakini ilipofika mwaka 1582 Papa Gregory wa 13 alitengeneza kalenda mpya, na kulikuwa kuna sababu nyingi kwa nini alitengeneza kalenda mpya. Sasa sina muda wa kuyasema hayo hapa. Na akatengeneza kalenda mpya ambayo ilianza kutumika Oktoba 15 ule mwaka wa 1582. Na hiyo kalenda ndio ambayo tunaitumia mpaka leo, inaitwa Gregorian calendar au kalenda ya Gregory. Sasa kuna tofauti wa siku za kutosha kati ya kalenda ya Julian na kalenda ya Gregory. Leo hii tarehe 25, hata ukienda ukanda wa kaskazini, sio wakati ambao jua linachomoza tena, haina uhalisia huu, imebadilika. Kwa hiyo hata sisi leo tuna uhalali gani wa kuendelea kusherehekea? Ni kwamba tarehe 25 yetu leo haifungamani na utamaduni na sikukuu yoyote ya kipagani. Maana sikukuu ya kipagani ilikuwa imefungamanishwa na kutokea tena kwa jua. Kwa hiyo walikuwa wanaabudu Mungu jua. Tarehe 25 yetu leo haina uhusiano na kumwabudu Mungu jua. Kwa hiyo ni tarehe mbili tofauti. Sasa je, tuna uhalali? Hatuna uhalali. Kwa kilichobaki ni mapokeo tu, lakini uhalisia wa kuabudu Mungu jua haupo. Alo, sijui kama inaamini umeona hicho. Lakini sababu ya tatu kwa nini tunasherehekea, kwa nini tuna uhalali wa kusherehekea Christmas? Tuna uhalali kwa sababu tunaheshimu na kutunza mapatano. Mababa wa imani walikaa wakapatana ya kwamba tutakumbuka kuzaliwa kwa Yesu siku hii, na walikuwa na sababu nzuri za msingi kwa nini waliamua kusherehekea Christmas, waliamua kusherehekea kumbukumbu ya Yesu nyakati hizo. Yani katika kipengele kilichopita nimejaribu kukuonesha sababu kama tatu kwa nini pamoja walifahamu ni sikukuu ilikuwa imefungamanishwa na upagani, lakini wakaamua Kufanya kumbukumbu ya Yesu Kristo, ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika majira hayo. Sasa kwa mapatano yale na maagano yale waliopatana nao, sisi tunayaheshimu na kuyatunza, si huku tukiwa vipofu kama hatujui tukiwa tunaona ya tunaelewa tunachokifanya na sisi, na tunasema hakuna baya yoyote. Imani yetu haitoathirika na chochote kile kama tukisherehekea tarehe 25. Sababu sasa ya nne, kwa nini ni halali sisi kusherehekea Christmas. Hii nataka nisome na maandiko kabisa hapa katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6. Kuna kisa hapa kilitokea ambacho kwa kupitia hicho nataka pia tukitumie kuonesha kwa nini tuna uhalali, tena uhalali mkubwa sana sana sana. Ni sababu kwangu ndio inanipa uhalali mkubwa sana sana, maana ndicho Kristo Yesu alikuja kukifanya. Nimesema kwa nini tunasherehekea, kwa nini tuna uhalali wa kusherehekea Christmas katika tarehe hii? Ni kwa sababu hii siku inaonyesha ishara ya ushindi dhidi ya upagani. Kumbuka tarehe 25 ilikuwa ni sikukuu ambayo ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, lakini ikabadilishwa matumizi, na sasa badala ya Mungu jua kuwa ndiye anayetukuzwa katika sikukuu hii, anayetajwa sasa ni Yesu Kristo, wala sio Mungu jua. Hii inatupa uhalali. Sio, ukisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 mstari wa 26 anasema hivi: ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Sikiliza hapo vizuri, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Alafu mstari wa 20 sasa, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Nataka unielewe vizuri. Aliambiwa angusha, angusha madhabahu ya Baali. Alafu juu sasa ya iliyokuwepo madhabahu ya Baali, jenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Nisikilize, tunapokumbuka Kristo, tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunaposherehekea Christmas, mbali tu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, lakini tunakumbuka ya kwamba toka Yesu amezaliwa mpaka anakufa mpaka anapaa na kanisa linaendelea, ni karne tatu tu. Kile alichokianzisha tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka ule wa 31, kile ambacho alikisema kwenye Mathayo 16:18 alipokuwa anaongea na Petro, baada ya Petro kujibu vizuri swali lake alilouliza, je, na ninyi mnasema mimi ni nani? Akamwambia, wanawe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda kamwe. Kile alichokisema ya kwamba anajenga kanisa halafu malango ya kuzimu hayatolishinda kanisa. Ilipofika tu mwaka 336 kile kitu kikathibitika. Maana yake kanisa lilivamia malango ya kuzimu ambayo yanawakilisha mamlaka za giza, na ile madhabahu iliyojengewa kwa ajili ya Mungu jua, ambao ni kiwakilishi tu cha kumwabudu shetani. Ile madhabahu ikaondolewa, kama ambavyo Gideon alielekezwa afanye na yule malaika, ambaye yule malaika pale ana sifa malaika wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Yule ni moja ya maeneo ambayo Yesu Kristo alitokea mwenyewe katika Agano la Kale kabla hajazaliwa na kuvaa mwili katika Agano Jipya, akamwelekeza nenda, nenda kabomoe madhabahu hiyo hapo Ya Baali, kakate na Ashera, alafu juu yake mjengee Bwana Mungu wako madhabahu na ukaifanye kwa taratibu zake. Ni kama vile ninaona huu ulikuwa ni unabii wa kile ambacho Yesu alikuja kukifanya na akaja akalikianzisha, na baada ya hapo akaliachia kanisa liweze kutimiza, na ndicho kilichotokea. Kwa uhalali wetu wa kusherehekea sikukuu hii upo wapi? Hata tukiacha mambo mengine yote, kwanza Yesu Kristo alizaliwa kweli, na kama Yesu Kristo alizaliwa kweli, tuna uhalali wa kusherehekea, haijalishi ni tarehe gani, kwa sababu Biblia imekaa kimya. Sisi tunaweza tukachagua siku yoyote ile tukaazimisha Yesu Kristo amezaliwa. Sasa kuna wewe ukiamua kusherehekea tarehe 1 mwezi wa 7 ni wewe, lakini mababa wa imani walijua kuwa kimkakati sana, very strategic, wakajua ya kwamba hii sikukuu tusisherehekee sherekee tu, wakaisherehekea katikati ya madhabahu ya kipepo, wakaipenyeza hapo hapo. Mwanzoni ilipoanza ilianza kama underdog, ilianza kama kitu kadogo, lakini baadaye ile iliyokuwepo madhabahu ya giza ikashushwa chini, alafu ikasimama pale madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai. Najisikia raha sana kusherehekea Christmas. Sijui wewe, sijui wewe. Natokea hapo Mungu jua hatajwi tena. Tunasikia tu ni Yesu, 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 Yesu. Yanayobaki tu mengine ni namna tu bora ya kuendelea kukumbushana namna bora ya kusherehekea Christmas hii. Na ndicho kitu ambacho nataka tumalize. Sasa sisi tutasherehekeaje? Tuna namna gani bora ya kusherehekea? Nataka tuuelewe ya kwamba hata leo, ndugu mtazamaji wangu, kuna sikukuu mbili zinasherehekewa. Kuna bado watu wanasherehekea katika mfumo na taratibu za kipagani. Nisikilize vizuri, narudia mstari wa 26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, kwa taratibu zake, si taratibu za kipagani, si taratibu za ibada ya Mungu Baali na Maashera, kwa taratibu za Mungu aliye hai. Jenga madhabahu alafu mwabudu Mungu kwa taratibu za ambazo Mungu ameziweka. Sasa katika tarehe 25 bado zipo sikukuu mbili ambazo zinasherehekewa katika siku moja. Bado ipo ile sikukuu yenye vinasaba vya kipagani, ipo inasherehekewa. Ndio hao wataisherehekea kwa jina la Yesu, lakini wanaoyafanya sio taratibu za Yesu wala sio maagizo ya Yesu. Wenyewe ndio siku ambayo Christmas baa zitajaa, ndio siku ambayo guest zitajaa, ndio siku ambayo kuna mambo mengi yasiyofaa yanaendelea. Ipo na hauwezi kuitoa. Kama baba wetu wa imani walisherehekea katikati ya giza hilo, bado walisherehekea. Cha msingi ni kwamba sisi Wakristo wa kweli tutunze maana ya Christmas kama ilivyokusudiwa na mababa wa imani, lakini kama vile ambavyo Mungu alikusudia iwe, kwa sababu kwa kupitia tukio hili ilikuwa ni tukio moja muhimu la kuhubiri Injili na kufikia ulimwengu. Maanake majira haya kama baba wa imani walivyoyatumia, ndiyo majira walipona sikukuu hii wakatumia kumhubiri Kristo Yesu, wakamhubiri mpaka yule Mungu jua aliyekuwa anasherehekewa akafutika na akabaki Kristo Yesu. Basi tuhakikishe ya kwamba anayetajwa katika Christmas, tunaposherehekea Christmas, awe ni Yesu. Dunia ijue, tutangaze zaidi kuhusu Yesu. Tusitangaze matamasha, tusiinue sijui Father Christmas, Santa Claus, tusiinue ile miti. Sina tu muda ningekueleza kwa nini mti wa Christmas. Kuna wengine wameona kwamba eti una maana ya kipepo. Nataka nikwambie tu ule mti wa Christmas katika majira haya ya baridi na barafu ndio mti pekee uliokuwa unabaki wa kijani, ndio uliokuwa una survive na kubaki wa kijani, unaitwa evergreen, ule mti wa Christmas, na ndio maana walikuwa wanautumia. Sasa sisi kwetu sisi hatuna mambo haya. Lazima pia tuelewe kwamba Christmas yetu tunayoisherehekea ina utamaduni wa kimagharibi wa Ulaya, lakini pia kwa kiasi kikubwa Christmas yetu tunaoisherehekea ina utamaduni wa Kimarekani. Na credit sasa za hii sherehe tunaoisherehekea leo hii ambayo ina ya Christmas kwa namna tunaoisherehekea leo ilianza ile karne ya 17 na aliye na asilimia kubwa ya karne ya 19 ule mwaka 1843 ndo tamaduni nyingi zikaanza ambazo hata leo tunazo. Na movie moja ambayo ndio ilibadilisha kila kitu, filamu moja ilikuwa inaitwa Family Secular Holiday ambayo iliandaliwa na mtu mmoja anaitwa Washington Irving. Kuna namna fulani alitengeneza sikukuu ya Christmas katika ile movie, na baada ya hapo, mwaka uliofuata baada ya ile movie kutoka, Christmas watu wote walisherehekea kama kwenye ile movie. Sasa shetani naye huwa ana mambo yake, anatumia sana nguvu ya media katika kupenyeza ajenda zake. Kwa zipo taratibu nyingi ambazo tunatumia. Mti wa Christmas hauna uhusiano wowote na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Santa Claus hana uhusiano wowote na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuna vitu vingi havina ambavyo tunavisherehekea havina. Yes, tupambe, sikukatazi kupamba kwa mti, lakini lazima tuelewe na hasa mimi kitu ambacho nafikiri tukishughulika nao ni yule Santa Claus. Maana Christmas ikitokea anaonekana ni Santa Claus, Santa Claus, mpaka amekuwa ndio the central character ya Christmas. Hebu tumuondoe yule, tusherekee kwa namna ile ambavyo Biblia inatutaka tusherehekee. Hapa nimesema katika namna bora ya kusherehekea Christmas, zuia tamaduni zote zisizomwakisi Kristo. Zuia, achana na mambo ya Father Christmas, Santa Claus, weka pembeni. Hii itasaidia pia kizazi kipya kinachofuata kijue kwamba Christmas inamhusu Yesu pekee. Christmas isije kapoteza maana kwa watoto wetu. Wajue, weka pembeni Father Christmas na tuwafundishe, tuwaelezee kwamba Christmas haina uhusiano na Father Christmas. Christmas tunasherehekea sisi inamhusu Kristo Yesu. Lakini pia namna bora ya kusherehekea sikukuu hii, peleka ujumbe mkuu wa Christmas. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Mungu aliona kuketi katika kiti chake cha enzi huku ulimwengu unaangamia si kitu. Halafu yeye akaamua kufanyika dhambi. Yeye alikuwa hana dhambi ili mimi na wewe tuweze kupokea msamaha wa dhambi. Lakini namna nyingine ambayo mimi nimeainisha namna bora ya kusherehekea Christmas, akisi ishi ujumbe mkuu wa Christmas. Hey, tafakari tena simulizi ya Christmas. Unapotafakari unapokea kuhuishwa upya, kuhuishwa upya kwa kile ambacho Mungu alifanya kwa kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini tufurahie furaha kuu, maana ndicho malaika walichoambia kwamba naye furaha kuu ulimwenguni kwa sababu amezaliwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Asante sana kwa kunisikiliza katika mazungumzo yangu haya ya kuonesha je, ni halali kwa Mkristo kusherehekea Christmas. Naamini kama umefuatana pamoja nami, mimi nimefanya hitimisho langu, nimesema ni halali na nikakupa sababu takribani 4 kwa nini ni halali kusherehekea Christmas, lakini pia nimekupa namna bora ya kusherehekea Christmas. Sijui wewe unasemaje? Je, ni halali kusherehekea Christmas au sio halali? Unaweza pia ukatoa na sababu zako, lakini kwangu ninaona ni halali na sherekea Christmas kwa ujasiri mkuu, wala usiyumbishwe na maneno ya watu, usiyumbishwe na vile watu wanavyosema, watu wanavyofanya. Naitwa James Kiaragwamaka Isekirekese Mwakyembe, mchungaji, mwalimu wa neno la Mungu, mhubiri wa neno la Mungu, lakini pia na mkufunzi wa vyuo vya Biblia. Mungu akubariki sana.